Bana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Niko hapa David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini taarifa kubwa bwana, tutaanzia pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi pamoja naye David Pasco, tuazime macho tuazime masikio ili tuweze kukujuza kile ambacho tumekuandalia. Mzee wa FRIJI BOVU, njema.
Bana salama, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki, uzima upo, afya iko vizuri,
Fresh, ulalamiki? Ah, ndio. Jambo la kheri hilo sana.
uko njema bwana. Kwa mara ya kwanza leo tunakutana kwenye hizi studio.
Enjoy sana kuwepo hapa Salamba TV.
Yes.
Ni moja ya channel bora sana, lakini pia ni moja ya media bora sana ambayo inatoa taarifa muhimu na taarifa za uhakika na wachambuzi waliosoma.
Yeah. Yes.
Lakini pia hata mashabiki wanaoalikwa hapo wamenyooka. Kwa hiyo watu wamenyooka nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, kama tu mwenyewe Salamba.
Watu wamenyoka nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Kwa hiyo nafurahi kuwepo hapa, moja ya studio bora sana za online, na kiusema kweli na enjoy kuwepo hapa, na leo naamini kuna mengi mazuri tutayafanya.
Yeah. Sawa bwana David Pasco, nataka tuanze moja kwa moja pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa pale bwana zinaeleza ya kwamba Simba wajaridhishwa kabisa kufungwa mara sita na Yanga Afrika. Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba, lawama zote amezitoa kwa mamlaka kwa sababu walishindwa kufanya kile walichokubaliana. Mangungu kama ulimsikia anasema walikubaliana kwenye dabi zote marefali bwana watoke nje ya ardhi ya Tanzania, lakini inakuwaje wanakutana na waamuzi wazawa? Hili jambo si sawa na ndio sababu ya wao kupoteza mchezo. Tuanzie hapo hapo kwa Mangungu. Kauli yake hiyo inamaanisha nini na nini hasa ambacho nakiona kwa mtu mzima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nimesikitika sana kusema kweli. Kwanza kumsikia Mangungu akiongea hizo taarifa, na mheshimu ni baba yangu, ni mmoja wa watu wenye misimamo, napenda sana misimamo yake na napenda attitude zake, lakini kuna wakati anapaswa pia ku behave kwa level ya uongozi, lakini pia kwa level ya ushabiki.
Yes. Yeah.
Unajua kiongozi huwezi ukazungumza vile, na kiongozi huwezi ukatoa shutuma hadharani.
Yes.
Lakini pia kiongozi unapaswa kuwa na kitu inaitwa kaba, kifua.
Yes.
Kiongozi unapaswa kuwa na kitu inaitwa uvumilivu, endurance, kama umecheza mpira.
Ndio. Yeah.
Kiongozi unatakiwa unachokizungumza muda huu ufahamu kwamba ina impact gani, ina athari gani katika eneo lipi, unazungumza katika occasion ipi, sawa sawa. Na wanakuambia usizungumze jambo ukiwa na hasira sana.
Yeah.
Ukiwa na hasira sana usiongee chochote. Ukiwa na furaha sana pia usiongee chochote, kwa sababu pia unaweza ukaharibu.
Usiongee chochote.
So najua mzee wangu Murtaza Mangungu akifuatilia ile video yake anaweza kaamini kwamba alikosea katika kile alichokiongea, kwa sababu ni alipandwa na ghadhabu, ni hasira, na pia waandishi wa habari walimgasi, ikabidi aongee vile kwamba walikubaliana na TFF kwamba mechi kubwa kama ya dabi wanapaswa kuwepo waamuzi kutoka nje.
Yeah. Kutokea nje ya Tanzania.
Lakini nimkumbushe tu Mangungu, walikuja waamuzi kutoka nje kwenye mechi ya Simba na Yanga msimu jana, ni msimu uliopita tu pale, mechi ya mwisho hii ya kumaliza ligi, walikuja waamuzi kutokea pale Misri, tena ni waamuzi bora sana.
Yeah. Ya kumalizia dabi.
Lakini kilichotokea ni kwamba Simba alifungwa goli 2, waamuzi wakiwa wametoka nje.
Wametokea nje, yes.
Si ndio? Tunaamini Misri wametuzidi kwa eneo la waamuzi. Ni bado Simba alifungwa vizuri tu, anafunga goli zuri sana Pacome kwa penati, afunga goli zuri Clement Mzize.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yes.
The same jana kilichotokea, hata angekuja mwamuzi kutoka Marekani, angekuja mwamuzi kutoka Uingereza, Ufaransa, Spain, bado tu Simba angefungwa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mwamuzi anatafsiri matukio ambayo anayaona kwa wakati huo. Sawa sawa, eh? Kwa mimi hoja yake pia ameleta kipindi ambacho hiyo hoja yenyewe inamfunga yeye. Kama ninyi mlikubaliana na TFF, kwa sababu kanuni ya TFF mpya sasa hivi imetoka kwamba TFF sasa hivi wamepewa room wao wenyewe kupitia kanuni kwamba kuleta waamuzi kutoka nje kama itahitajika. Yaani kama imeongezwa neno kama itahitajika.
Yes.
Na sio tu kwa ajili ya Simba na Yanga, hata vilabu vingine pia kama kuna mechi ambayo inahitaji waamuzi kutoka nje watafanya hivyo.
Itahitajika.
So hadi kufikia waamuzi wanatoka nyumbani, it means kwamba haikuhitajika kuwepo waamuzi wa kigeni.
Yeah.
Na kama Mangungu anasema kwamba walihitajika waamuzi wa kigeni, yeye aliona list ya waamuzi tayari ilishatoka before kuelekea mechi, tayari list ilikuwepo: Hamed Arajiga, Mohamed Mkono line 1, line 2 Kasimu Mpanga pamoja na fourth official Ramadhani Kayoko. Na huyo Kayoko alishawahi kuwaua Simba katika zile goli 5.
Yeah.
Yeye tu alivyoona jina la Kayoko angesema ah, no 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 no. Ah, tutaki. Tayari kuna dosari, tayari kuna walakini.
Kabisa. Yeah.
Na katika mechi nne walizokutana Simba na Yanga, Arajiga akiwa mwamuzi wa kati. Arajiga, Young Africans wameshinda mara tatu, lakini Simba ameshinda mara moja tu kwa Yanga katika zile goli mbili ambazo alifunga Enoch Inonga na nyingine akafunga Kibu Denis. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Lakini ukiangalia the rest, Arajiga amekuwa Yanga wakipata matokeo sana kupitia kwa Arajiga. Lakini tujiulize maswali. Ni ubora wa Arajiga ama ni ubora wa Yanga ama ni makosa Arajiga aliyafanya? Utakuja kugundua ni ubora wa Yanga. So hebu jaribu kuangalia kwamba alichokizungumza kinaleta mantiki ipi, kwa sababu ulifahamu kabisa kwamba waamuzi wamekuja kutoka ndani, wameletwa ni wao hapa nyumbani, tunao waamuzi wetu wa nyumbani.
Yeah.
Kama kiongozi ulitake reaction ipi, precautions zipi ili kuhakikisha hiyo mechi msiicheze? Uliandika barua TFF kwa bwana, hii mechi sisi hatuichezi kwa sababu waamuzi tayari tumewaona ni wa kwetu, hatutaki. Na utaratibu wetu tulisema waamuzi kutoka nje. Kama kiongozi ulitake action ipi before tutaka kuona kama kile alichokiongea jana wangeandika kwa njia ya maandishi kwenye peji yao ya Instagram, taarifa kwa umma.
Yeah.
Sisi kama Simba Sports Club tumekubaliana na TFF mechi ya dabi hatutaki waamuzi kutoka ndani. Lakini kwa sababu wameleta waamuzi kutoka ndani, lolote likitokea sio juu yetu. Sawa eh?
Yes.
Umeshatoa tahadhari lakini haukufanya chochote, utake action yoyote, then mechi imechezwa unakuja kulaumu. Na tukirudi kwa Mangungu, ana uhakika kwamba amefungwa kwa ajili ya mwamuzi.
Si ndio maana kazungumza. Ni mwenyekiti wa klabu yule. Mpaka anazungumza manake
Haya, what if, ngoja bwana. Wewe si umeniuliza, what if kama ingetokea Simba ameshinda ile mechi. Yale magoli Kibu amepiga goli, Hamza amepiga goli, alafu mtu mwingine aliyokuja kufunga labda Kapombe naye angefunga ile ambayo Diarra alitanua alafu akamwambia funga.
Unafikiri
Tobo ile pale alikuwa anamtamanisha, angefunga. Labda Yanga angefunga goli tatu. Hii kauli ya waamuzi wa ndani ingekuwepo? Nakuuliza, hii kauli kwamba Mangungu anasema sisi hatutaki waamuzi hapa nyumbani ingekuwepo?
Yes.
Kwa hiyo tuseme ni miemko tu, lakini pia ni hasira ya kufungwa mara sita mfululizo na Yanga. Huo ndio ukweli. So to me nafikiri haina mashiko hoja yake. Kama hoja yake ingekuwa na mashiko, wangetoka mapema, wangeweka mambo hadharani kwamba bwana hatutaki mechi kwa sababu waamuzi ni hapa nyumbani. That is.
Du. Murtaza Ali Mangungu.
Tumemaliza, niondoke. Huu ujumbe nilikuwa nampa Mangungu.
Tunamalizia unampa Murtaza Ali Mangungu.
Angeshinda, angetaka, angelalamika kuhusiana na waamuzi.
Jibu lilikuwa hapana.
Akubali kwamba kwa sasa Simba hana timu ya kumfunga Yanga. Mimi si mzoa nyeupe nyeupe.
Nyeusi nyeusi.
Kwani mara ngapi mimi nimewapakulia Simba minyama?
Mara kibao.
Si ndio? Mpaka watu wananiita mimi Simba, si ndio?
Watu walikuwa wanajua we Simba kabisa.
Lakini mwisho wa siku lazima when it is come kuzungumza in professional way. Professionalism lazima ifanye kazi yake. Simba hana jeuri ya kumfunga Yanga. Huo ndio ukweli, kwa sababu umeachiwa mpira ucheze. Yaani umeachiwa uogelee unavyotaka. Umeachiwa bahari uogelee wewe. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja anakufunga. Yanga anajua atakufunga muda gani, atakukamatia wapi.
Yeah.
Wewe utarukaruka wewe, Wazaramo wanasema kidile mwali kivika. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Na kile ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo maharage alikuwa na rukaruka. Kuiva kwake wamefungwa.
Yeah.
Kwa
Lakini Friji Bovu, Mangungu amesema hivyo. Baadhi ya mashabiki wanasema timu yao mbona nzuri tu, lakini wao wanafungwa nje ya uwanja.
shabiki anaongea hivyo nje uwanja hao.
Wanakwambia nje ya uwanja Yanga wana fitina nyingi kuwazidi wao, lakini sio kwenye ubora wa pichi. Yaani kikipigwa zile dakika 90 kwenye ubora, wanakwambia hapana, Yanga hawezi kupata matokeo mbele yao, lakini wao wanakosa utaalamu wa nje ya uwanja, na yote yanasababishwa na yeye Mangungu ambaye amesema pia mamlaka ndiyo zimefanya makosa kuleta uamuzi wazawa.
Guys. Sasa mimi haya, kama Yanga wanaweza kufanikiwa nje ya uwanja, why Simba wanashindwa kufanikiwa nje ya uwanja?
Umoja wanaokosa wanasema.
Sasa umoja ina maana wangeungana wote, labda watu 800,000 wangeenda uwanjani kucheza, ama ingekuwaje? Wanaenda kucheza uwanjani ni wachezaji 11 tu first 11, alafu mabadiliko yanafanyika.
Yeah.
Nyie wengine mtakaa tu jukwaani. Au masuala ya ndumba.
Ndumba ndo anazungumzia nje ya uwanja ni ndumba.
Kama Simba wanaamini kwenye ndumba, why hawajaenda kufanya ndumba?
Sasa si hakuna umoja?
Nisikilize, nikwambie, Yanga hizo ndumba wametegwa na nani?
Wanaosema wale wanaofanya devi wametengwa. Yaani wale wazee ambao wanaofanya uongozi umewatenga, unaona kama wauni, na mara kadhaa umewaita nyinyi wauni bwana, mwezi kutusaidia. Hii ndio sababu.
Nisikilize bwana, mimi siamini katika uchawi. Kitu cha kwanza. Na kwanza mimi nafanya kazi ya Bwana. Unajua, nafanya kazi ya Bwana.
Yes. Ya Bwana.
Tena ukiwa unasema Bwana utamke vizuri, nafanya kazi ya Bwana.
Ya Bwana.
Ehe. Kwa mimi kwanza siamini katika uchawi, hicho cha kwanza.
Ndio, ndio.
Alafu cha pili, Simba alishaenda hadi kwa Bulldozer Mwamposa kuomba waombewe ili wafanikiwe hatua nusu finali michuano ya CAF Confederation.
Ndio.
Tulienda, hata mimi nilikuwepo wakati wanamwaga maji ya upako na mafuta upako pale. Uliona kilichotokea, Simba si alifuzu hatua iliyofuata.
Kabisa.
Kwa nguvu za giza to me ni nguvu, ni kitu ambacho ni mazingaombwe tu. Na haya mazingaombwe I don't think kama Yanga ndo wanatumia mazingaumbwe, kwa sababu mimi naamini ni quality. Kwa sababu kama ni kushinda, wenzako akiwekeza kwa waganga wa kienyeji, wenzako akiwekeza kwenye nguvu za giza, wewe wekeza kwa Mungu.
Yeah.
Yaani wewe ingia huko alafu ushindane na yule. Always nguvu za Mungu zinashinda. Sasa tunataka kuambia kwamba watu wa Simba wengi hawaombi, hawapigi dua, hawaombi, hawaendi kanisani, hawashiriki ibada, hawamuombi Mungu kuelekea mechi.
Kabisa.
So wamekamatwa uwanjani, hawana mipango ya kuhakikisha wanashinda mechi zao. Mi point yangu, na usije ukaniuliza siku nyingine swala la masuala kama ya ushiriki na ushirikina, sawa?
Okay.
Mimi masuala nje ya uwanja, kama masuala ya kishirikina utaniita tena kwenye kipindi, nitakuwa siji. Nakwambia kwa sababu ushirikina mambo ameshapitwa na wakati. Nimemsikia mzee wangu Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda anasema anatamani akutane na viongozi wa Simba awaambie kwa nini walikuwa wanamfunga Yanga.
Yeah.
Yaani yeye ana kodi, ana password.
Yeye ana kodi, ana password, na yeye kasema ana mtu ambaye anajua wapi akiseti password zake Yanga Afrika anakufa.
Sasa Mwina Seif Kaduguda alivyokuwepo pale hawajafungwa na Yanga, walifungwa. Kwa mimi bro, masuala mazingaumbwe, hata angekuwepo Mwina pale, kupasuka unapasuka, unataka unataka, utaki utaki, unafungwa tu.
Utaki utapasuka.
Kwa nini? Wenzako wamewekeza kwenye mbinu. Kwani kati ya Simba na Yanga jana alicheza mpira mzuri. Tukienda kwenye mpira wenyewe.
Bana, kipindi cha kwanza Simba alisakata kabumbu kweli kweli.
Na kipindi cha pili
Kipindi cha pili ilikuwa ni kama 50-50 hivi.
si papatu papatu. Kwani Yanga walicheza mpira mzuri au ndio ile tu kwenda wanafika wanarudi?
Yes. Hapana. Yanga kucheza mpira mzuri, lakini nafikiri wamepata matokeo mazuri.
Sawa. Sasa utaona hapa watu namna ambavyo wanajua kucapitalize kwenye matokeo.
Yeah.
Kwa maana hawa jamaa wacheze. Kipindi cha kwanza tunajua watatumia nishati yao yote. Kipindi cha pili sisi tunahifadhi nishati kwa ajili ya kipindi cha pili.
Okay.
Endurance na kila kitu ndicho ambacho Yanga amefanikiwa. Sasa tukija kwenye uwanja, jana kweli Simba alicheza mpira mzuri, na sio jana.
Yeah.
Katika mechi zote ambazo Simba huwa anafungwa na Yanga, huwa anacheza mpira mzuri sana.
Mzuri, yes.
Kwa sababu alicheza mechi ile ya kufungwa goli 5, unakumbuka Simba alimiliki dakika 15 za kwanza alitesa yeye. Kibu Dennis anawaka, anarudi, anafanya nini, baadaye akaumizwa na Djigui Diarra.
Yeah. Ndio.
Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Lakini kabla ya hapo Simba ndo alitawala sana mchezo. Rejea kwenye ile mechi ambayo Simba anafungwa na Yanga goli 1-0, mchezo uliopita wa ngao.
Yeah.
Simba ametawala mchezo. Leonel Ateba dakika 7 anapigwa pasi nzuri na Joshua Budo Mutale, yeye na goalkeeper Digi Diarra yule pale.
Yeah.
Anataka kudecorate, anataka kupaka rangi, hajui kama yule jamani AI, artificial intelligence, ananusa huyu jamaa anavyokuja, mguu wake upi utakao kupiga mpira, Diarra anajua.
Yes.
Ubongo wake ameshauskani ubongo wa Ateba. Anafikiria nini sasa, anafikiria anishughulikieje huyu? Yaani ashajua sasa huyu jamaa anafikiria aje anishughulikie kwa namna gani.
Bwana, na hiyo kauli hiyo ndio ilitamkwa na rais wa klabu fulani bwana.
Sasa sijamaliza bado.
Tulizungumza pia, sasa umeitaja katikati unaendelea na mimi nisikitisha.
Kashawashughulikia tayari.
Kasema
Kwa hiyo Diarra sio mtu wa kawaida.
ndio.
Sasa Kibu anapata nafasi the same kama ile iliyokuwa ya Ateba. Inapigwa pasi katikati ya watu na Steven Desse Mukwala anakosea ile touch yake ya kwanza, anasogea mbele kidogo, Diarra ameshafika, anaokoa.
Yeah.
Kapombe anakuwa yuko kwenye eneo zuri sana la kupiga pasi V, inamkuta labda Kibu au Mpanzu, watu wanafunga goli, yeye akamwangalia Diarra ametanua miguu, kumbe anamtamanisha, haya funga funga.
Yeah.
Anapopiga tu jamaa akakaza, mpira ukatoka nje. Ndio balaa likuanzia.
Yes.
Kwa hiyo kuna nafasi kama tatu. Ya kwanza ni ile ya Abdulrazak Hamza, alipiga kichwa akaokoa Diarra.
Yeah.
Ya pili akapiga Kibu akaokoa Diarra. Ya tatu ni Kapombe akaokoa Diarra. Kwa hiyo ukiangalia ni maeneo yote ambayo Simba alikuwa na uhakika wa kutawala na kuweza kushinda game. So kilichoshindikana kwa upande wa Simba, wasitafute mchawi ni nani, na wala wasiseme kuhusiana na waamuzi, wao waseme tu kwamba kimbinu kuna mahali walishindwa. Kwa sababu kama una uwezo wa kucheza ukaposesi asilimia 58 au 70, alafu baada ya hapo pia ukawa na shot on target, shot off target nyingi, na bado ukashindwa kumfunga huyo mtu, it means kwamba you are weak, wewe ni dhaifu when it is come kwenye swala la kumaliza tendo.
Yeah.
Yaani unaanza tendo vizuri, kwenye kumaliza ndo mtihani.
Yeah.
Lakini wenzako Yanga Afrika wanajua kwamba huyu tunamhesabia dakika zake. Mbio anasemaga uishie sakafuni, mbio za nini?
Wanasemaga Mbio
Nguo za panya uishia sakafuni. Hivi ni kweli au jamaa naye Kiswahili kimempiga chenga?
hapana, sio za panya bwana, inasema
Shughuli hamna wote. Kwa hiyo wanajua sasa hawa si nishati yao tunaijua itaishia pale. Kipindi cha pili tutakuja tutamalizana nao.
yeah.
Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, Fadlu Davids pia anahusika kwa 1% na hivi vipigo.
Yeah. Okay.
Mechi 6 Fadlu Davids amefungwa mechi 4.
Amefungwa mechi 4.
Mechi 6 amefungwa mechi 4 mtawalia na akiwa hajafunga goli hata.
Sita amekula chuma kwenye mechi 4 mfululizo. Hata moja.
Sawa eh? Kwa Fadlu ni dhaifu kwa Yanga kwa sasa, hana uwezo wa kuwafunga Yanga na Fadlu alipewa mtihani mzito sana Simba bwana.
Yeah.
Hakikisha unatupa ngao.
Ngao ya jamii.
Tuanze na ngao. Ngao imedunda. Unaambiwa hapo sasa hivi ni moto unawaka hapo ndani, moshi mweusi. Moshi mweusi. Amepewa mechi kadhaa tu atazamwe. Fadlu akizingua hapa katikati msimu Simba watamvumilia kwa sababu Simba haijazoea kupitia machungu namna hii. Kufungwa mara 6 mfululizo, wewe kocha mmoja unafungwa na makocha wanne mara 4 mfululizo.
Kabisa. Yeah.
Unafungwa na Gamondi, unafungwa na Seramovic, unafungwa na Hamdi Miloud, unafungwa na Romain Folz.
Roman Falls.
Tena Folz mwenyewe anakufunga ni mtoto wa kindergarten yule. Yaani ni ametoka chekechea yule.
Yeah.
Miaka 35 tu, lakini hana rekodi ya kufundisha timu kubwa. Amekuwa akifukuzwa amaliza hata miezi 6 kwenye timu moja. Horoya walimla kichwa hata miezi 2 hana yule. Wakaona huyu anatupeleka shimoni, lakini wamempa Yanga. Jamaa akafanya tactical sub, sub ya kiufundi, akaona sasa hawa Simba wameshakata wese. Sasa namtoa Mudathir Yahya Abbas, namtia artificial intelligence Mohamed Doumbia. Namtoa Prince Dube, namweka Ange Celestine Ecua.
Yeah.
Sawa sawa eh?
Yes. Na kupata vizuri.
Unanisikia vizuri? Unaona balaa lilikofanyika?
Balaa kubwa.
Baada hapo Mzize pia akaingia pale mbele. Tukaanza kuona sasa mpira unapigwa, Pacome akawa ana enjoy, Andabwile akawa anasaidiwa pale kazi na nani? Na AI, artificial intelligence.
Na AI, artificial intelligence.
So to me, mimi nafikiri hadi kocha wa Yanga ameweza kumoutshine Fadlu Davids, it means kwamba Fadlu Davids ni weak, ni dhaifu sana namna ku approach derby. Amechezesha wachezaji ambao wengi ni wazito, mtu kama Lassine Maodo Kante mzito, anaonekana bado ana injury, hajarecover, lakini pia anaonekana bado hana ile match fitness.
Yeah.
Amemtumia, alikuwa anapoteza pasi nyingi sana, lakini nje bado kuna wachezaji wazuri. Alikuwa anaweza akaswitch tu mfumo, akamwambia bana, toka nje Lassine Kante, Nabi Kamara njoo cheza namba 8 kwa sababu tayari alishaimili ile eneo, alishacheza dhidi ya Gor Mahia.
Yeah.
Alafu wewe bwana mdogo Anthony Mligo njoo cheza kushoto. Ndicho alichopaswa kukifanya mapema sana, sio baadaye. Lakini Kibu anazurura pale, amechoka. Ukiangalia Mukwala ndo aeleweke, unknown direction, anaenda huko anarudi. Sasa yeye amekuwa paparazi, amekuwa winga wa Kariakoo na yeye Mukwala amekuwa kama winga wa Kariakoo, amepita mtaa wa Grey, mtaa wa Kongo. Shughuli yako ni ipi baba wewe? Alipaswa kumtoa na muweka Selemani Mwalimu mapema kabisa. Morris Abraham hakudeserve kukaa benchi muda wote. Yaani Morris hajacheza kabisa ile mechi.
Alitakiwa kabisa.
Morris ametoka kucheza ligi ya Serbia, Ulaya ule ametoka. Unanisikia? Amekaa benchi hajacheza.
Na kupata.
Mutale alikuwa nje, Kapombe amechoka, amechoma. Nje kuna mtu anaitwa Ladack Chasambi ana nishati ya kutosha, unashindwa kumpa dabi. Yanga amempa Andabwile paka mwisho anacheza na ndo kwangu ndo man of the match kwenye ile game.
Yeah.
Kwa hiyo tuelewe kwamba Yanga wamejua wapi pa kuwashikia Simba kwenye hizi dabi, na ni ngumu sana Simba kuweza kupindua meza kwa sababu confidence ya Yanga iko juu when it is come to derby.
Du.
Na sasa hivi Simba anachopaswa, Simba wakati anafikiria kumfunga Yanga ili kurejesha confidence yake, Yanga anawaza kuendelea kuweka rekodi ya kumfunga mnyama.
Yeah.
Kwa maana yeye ana full confidence ya kutosha, anajua kabisa huyu akija nitamfunga, anajua nitamkamata wapi. Wakati Simba anafikiria amfunge ili apunguze pressure, Yanga ndio kwanza anafikiria amfunge zaidi.
Yeah.
So hiyo ni tatizo lingine, changamoto lingine hilo. Kwa hiyo naongea vitu ambavyo Simba wasipokuwa makini, ile kauli ya Haji Sunday Manara Bugatti diwani wa Kariakoo ajaye itaendelea kuwatafuna na kama vile inaenda kudhihirika. Alisema Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 10 mfululizo.
Mara 10 mfululizo.
Tayari amechukua mara 4 mfululizo. Ameshamfunga mara 6 mfululizo. Kwa hiyo kuna kila dalili, na Yanga hataki kukumbuka alikotoka. Yanga hataki kukumbuka kipindi cha kina Sapong, kina Ikpe, kina Carlinhos, kina Gael Bigirimana, kina wengine wale, kina Molinga Falcao, kina nani Kindoki, Klaus Kindoki na wengine.
Yeah.
Alishajua kipindi alikuwa anateseka, so hataki kurudi kule, anajua raha ya kumfunga mtani. So ni ngumu sana kumtoa Yanga kipindi hiki ambako timu yake imejengeka.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana David Pasco mzee wa FRIJI BOVU kwa madini mazuri kweli kweli.
Bana, asante sana.
Bana, hivyo na ndivyo ambavyo sisi tunamaliza hapa studio, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zena Busara. Hatuna la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kwenye vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC.